Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye kipindi chetu hiki kizuri cha Huduma ya Kristo. Nikuombe na nikusihi uwe nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Siku ya leo yako masuala mawili ambayo nitayazungumza hapa. Jambo la kwanza nitaongea kuhusu habari ya unabii, kile ambacho Bwana amenifunulia kuhusu mtumishi huyu wa huko Arusha anaitwa GeorDavie. GeorDavie yuko kwa Arusha. Nitasema kile ambacho Bwana alinifunulia mwezi Disemba kabla ya mwaka kugeuka. Lakini pia nitaongea pia kuhusu habari ya mtumishi mwingine wa Mungu ambaye nimeona akizungumza katika mtandao wa kijamii hii akiwa anang'ata na kupuliza, anang'ata na kupuliza, yani kana kwamba ana discourage watu ambao wana nia au wana dhamira ya kuwania nafasi za uongozi katika nchi hii, na especially watumishi wa Mungu. Naomba nianze kwanza na mtumishi huyu ambaye yuko kwa Arusha anaitwa GeorDavie, maeneo ya kule Kisongo, wa huduma ya Ngurumo ya Upako. Lakini pia mnisaidie pia kumfikishia huu ujumbe, maana ni Mungu ndio amenituma nizungumze kwa ajili yake. Bwana akanichukua akanionyesha nikiwa katika eneo fulani, na nilikuwa kana kwamba nipo katika huduma yake pale, kana kwamba nahubiria pale, nahubiri, nipo katika ile madhabahu nikiwa nahubiri. Yaani palitokea namna fulani nikapata nafasi nikawa kana kwamba nahubiri pale. Katika kuhubiri kule, wakati nahubiri nawafungulia watu maandiko, kana kwamba watu wakawa hawataki kusikia kuhusu habari ya maandiko. Hawataki kabisa kusikia habari za maandiko. Wanataka kusikia kuhusu habari ya mambo yao, lakini habari ya maandiko wakawa hawataki. Kwa hiyo nikaanza kutumia nguvu, nikatumia nguvu kwamba watasikiliza kwa nguvu tu na wataweza kuyaelewa maandiko. Baada ya hapo tena nikaona kana kwamba nipo katika barabara ambayo ni ya GeorDavie, ya huyu mtumishi. Nikaona ni kama barabara ambayo huwaga wanapitaga, na mimi nikaona niko eneo lile. Alafu ghafla nikamuona GeorDavie anatokea kama juu, anateremka na ile barabara na miguu akiwa na watu wake wamemzingira. Alafu ghafla baada ya pale Bwana tena akanichukua, nikaona upande wa pili, nikaona watu pale kwenye kanisa lake wanapungua, wanapungua kidogo kidogo tu, kidogo kidogo wanapungua, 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 wanapungua. Alafu pia nikaona viongozi ambao pale amewaweka wamama, nimeona kwa upande wa wanawake ambao ni viongozi ambaye amewaweka, nikaona wameingiwa na roho ya uasi, roho ya kuasi huduma, roho ya kuanza kuiharibu huduma. Kwa wakawa wanafanya uasi kwa siri, kwa siri, wanafanya kwa siri uasi, wanaasi huduma ile kwa siri. Alafu tena nikaona watu wanapungua, nikaona wakawa wanaisha kabisa, wanaisha kabisa. Alafu baada ya hapo nikaona kana kwamba sauti ya Mungu ikateremka, alafu ikasema baba huyu anatakiwa afanye toba. Kwa hiyo nikamwona huyu baba, huyu mtumishi akiwa kana kwamba amepiga magoti, akiwa ana uchungu mkubwa sana. Alafu nikaona akawa analia akiwa anaomba ile toba. Alafu pia Bwana akaniambia nataka umsaidie kufanya hiyo toba, pamoja na wewe pia umsaidie kufanya hiyo toba, nami nitamsamehe na huduma yake, ile huduma ambayo nimempa itarudi katika kiwango kile ambacho mimi nilimwahidi. Basi nikashtukia hapo. Lugha ya kawaida sana. Hii ni ndoto nimeota. Na kwenye Hesabu 12 mstari wa 6 hadi wa 7 anasema akiwemo nabii katikati yenu nitajifunua kwake kwa maono, nitasema naye kwa ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mtakatifu katika nyumba yangu, yeye nitaongea naye midomo kwa midomo. Unabii unaupata sehemu tatu tu, tatu tu, hamna zingine, tatu tu. Ni Hesabu ndio imesema. Na kitabu cha kwanza ambacho kimeanza kuongea kuhusu unabii kwa kufanua, inaanzia Hesabu. Unabii uko sehemu tatu tu, mtu asikudanganye, asikudanganye. Unabii upo katika maono, katika ndoto Na sauti ya Mungu, midomo waziwazi. Mungu anasema na sisi kwa njia ya ndoto, anajifunua kwenye maono na midomo waziwazi kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukitafsiri saa hii ndoto, Mungu anasema nini na mtumishi huyu wa Mungu GeorDavie? Bwana anamtaka aende akafanye toba. Mimi sijui ni wapi amekosea, I don't know, sijui. Mimi sijui ni wapi amemkwaza Mungu, I don't know, sijui, atakuwa anajua mwenyewe. Mimi sijui mwenendo wake ukoje, ni mzuri au ni mbaya, mimi I don't know, sijui. Mimi nasema kile ambacho Bwana amenionyesha kwamba anatakiwa aende akafanye toba. Roho ya uasi imeingia katika ministry, katika ile huduma, na watu pale Kisongo wataisha wote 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 kabisa, hata baki mtu hata mmoja. Watakao baki labda ni wale watu wa familia yake tu basi, au watu wale ambao anawapa mshahara, ambao anawalipa wale tu, lakini wale kabisa ambao pale wamekwenda kuabudu wataondoka wote, hata baki hata mmoja. Na wataondoka kidogo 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 mpaka wataisha wote. Wataondolewa na nini? Nini ambacho kitafanya waondoke? Wamama wale ambao wameweka kuwa viongozi watafanya uasi, wataanza kufanya uhalifu, wanaasi huduma, wanaua huduma, wataua yote. Nini ambacho huyu baba anatakiwa afanye? Anatakiwa afanye toba, lakini hiyo toba ikiambatana na kurekebisha uongozi wa ile huduma. Kuna uasi umeingia, wanamuasi kwa siri, yeye hajui, lakini wanamuasi kwa siri, wanamtandika kwa siri. Mimi ndicho ambacho nimekiona tena, nikamwona mama mmoja hivi ni mweupe, mtu mzima, sasa hivi anaelekea uzee uzee na yeye pia, kona yeye ndio kinara ya kuwashika hawa na hawa na hawa na hawa. Sitaki kumwongea jina hapa, ila namfahamu kwenye jina kabisa. Ni mwongeaji sana huyu mama. Yeye ndio kinara wa kusambaza ile roho ya uasi pale. Lakini ile roho nikaona huyu baba yani huyu baba yeye anaumia. Lakini Bwana akasema afanye toba ikiambatana na kubadilisha uongozi. Uongozi ule anatakiwa ubadilishe, otherwise ile huduma inakwenda ku collapse. Kwa hiyo wale ambao mna ukaribu na huyu mzee, basi fikisheni hichi kitu asikilize, na kwa sababu yeye ni mtumishi ataelewa hichi ninachoongea hapa, atakielewa kabisa. Na haya maono kabisa nimehadisia, akiasikiliza ataelewa kwamba nini ambacho kinaendelea, nini ambacho kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Maono kama haya Mungu huwa anayaachilia kwa namna mbili, uyaruhusu yafanyike au yazuie. Unayazuiaje? Kufanya toba na kurekebisha. Na Bwana akaniambia ikifika wakati wa kufanya toba, basi na wewe utamsaidia kufanya hiyo toba. Bwana asifiwe sana. Hilo ni la kwanza ambalo nimeliona. La pili, naomba nizungumze kuhusu habari ya kuna mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Malisa. Yupo pale Mwanza. Nafikiri ni Mwanza kama sijakosea. Kwenye mkesha nafikiri ulikuwa ni mwaka mpya. Kuna vitu amevizungumza. Ukweli nimeona vinanipa mzigo na mimi sina budi niweze kuzungumza vizuri. Anasema kwenye kitabu kile cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 40 kwamba mambo yote na yatendeke kwa uzuri na utaratibu. Sisi watumishi wa Mungu lazima katika mahubiri yetu tuzingatie uzuri pamoja na utaratibu. Naomba nisome tu kitabu kile cha Luka 11, nikusomee mstari ule wa kwanza, alafu nitaishia tu mstari ule wa pili. Anasema Yesu alipokuwa mahali fulani akiomba, alipomaliza, mmoja kati ya wanafunzi wake alimwambia, Bwana, utufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Mstari wa pili anasema akamwambia, msalipo semeni, Baba yetu, ya mabano ile uliye mbinguni, koma, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Na hapa chini anaendelea. Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake jinsi ya kusali. Msali mkizingatia Baba yenu aliyoko mbinguni, lakini katika maombi yenu ombeni ufalme wa mbinguni uje wapi? Duniani.
Alafu mapenzi ya Mungu yatimizwe kama yanavyotimizwa kule mbinguni. Lakini pia kwenye Mathayo 6 pale ukienda kuanzia nafikiri 32 mpaka 3 anasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, hayo yote mtazidishiwa. Jamani, ufalme tuelewe, ufalme ni utawala. Tuelewe jamani, tuelewe hivi vitu. Ufalme wa Mungu ni utawala wa Mungu. Ufalme wa mbinguni ni utawala wa mbinguni. Kuja wapi? Duniani. Huu utawala wa mbinguni kuja duniani unakujaje? Unakuja kwa kupitia mtu. Ndio maana pia hata Yesu amekuja hapa duniani kuleta ufalme wa mbinguni. Yesu ni mtu. Amekuja akaanza kufundisha habari za ufalme wa mbinguni. Anawafundisha watu jinsi ya kumaster, jinsi ya kubobea kwenye mambo ya mbingu. Na hata pia Yesu wakati pia anaondoka, anaambia watu hivi, enendeni mkayafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, na kuwafundisha yale niliyowaamuru. Yapi? Ya ufalme wa mbinguni. Sio hata mambo haya ya uponyaji haya, si kuombeana ombeana, hiyo ni extra tu, ni ziada. Lakini mission kubwa ya watumishi wa Mungu wote ni kupeleka ufalme wa mbinguni kwa kila kiumbe, sio kwa kila mtu, kwa kila kiumbe. Sijui hapa tunaelewana? Kwa hiyo kuupeleka ufalme wa mbinguni bungeni ni mtumishi wa Mungu aingie pale bungeni. Mbona tunakuwa hivi? Tunakuwaje? Kuupeleka ufalme wa mbinguni Ikulu ni mtumishi wa Mungu awe rais. Sasa hebu kwanza uangalie kitu ambacho huyu baba amezungumza hapa, alafu nitakuja nimalizie hapa. Hebu angalia kwanza.
Na mwaka huu nimesema viongozi wengi wa dini, mtasikia viongozi wa dini ambao hamkutarajia wakitaka nao kugombea nafasi fulani fulani, nafasi. Viongozi, yani mtakuja kushangaa mseme, huyu baba kweli ni nabii. Kwa sababu wengi wanadhani utumishi wa madhabahu haufanyaje, hautoshi. Wacha nikwambie, utumishi wa madhabahu huu unanitosha sana, sihitaji kitu kingine chochote. Na watu waseme amina. Na watu waseme haleluya tena. Kwa viongozi wa dini mtawasikia sana mwaka huu. Viongozi wa dini wakubwa nao wanataka wagombee urais. Imebidi niseme waziwazi ili muelewe. Kiongozi wa dini, askofu, anataka agombee urais. Naenda kuchukua fomu. Kama Yesu amekwambia shikamo, lakini kama ni akili yako utaumbuka. Kaambia, hey, mimi ni mkubwa kuliko mbunge. Sema power kwa rehema. Mbona watu wameinama hivi, wameinamisha shingo? Kwa hiyo mwaka huu ndio hivyo sasa. Hebu tutakuja mengine tutaongea kwenye siku. Tuombe ulinzi mkali sana. Mwaka huu tunafanya uchaguzi. Si ndio mwaka wa makampeni? Si mwaka huu mwaka wa kampeni? Yes. Nichagueni wajumbe mwaka huu watapiga hela. Huyu Mungu nisamehe. Mwambie jirani yako, wewe ukichaguliwa ubunge tenda, eti ujumbe tenda haki. Wajumbe mwaka huu sasa mmejiandaa, hamtapata hela mwaka huu. Tunaombea uchaguzi uende vizuri, sema amina. Uchaguzi utakuwa mzuri na nchi itavuka salama. Mbona msemi amina? Sasa mimi natangaza mwaka huu Tanzania itavuka salama. Uchaguzi utaenda vizuri. Sema amina. Wengine mbona hamtaki? Unajua, yaani kama vile nikisema uchaguzi watu wanainama hivi. Uchaguzi utakuwa mzuri kwa jina la Yesu.
Nafikiri umeona hapa anang'ata, anapuliza. Yaani anapiga, anarudi. Kwamba kuna maaskofu wanataka kuwa rais. Ni sahihi. Ni sahihi kabisa.
Na hata kama akiwa amekosea, hata kama akiwa labda amekosa huo urais, pia italeta chachu kwa vijana wengine ambao pia ni watumishi wa Mungu, itawaamsha kwamba nafasi hizi sio tu za wanasiasa, sio tu za watu wa ulimwengu, nafasi hizi za watu wa Mungu. Jamani, ukija hata kwenye Biblia tuna watumishi wa Mungu huku walikuwa kwa nafasi ya juu. Kwa mfano Samueli. Samueli ndo alikuwa nafasi ya juu kabisa kama rais ya juu kabisa. Lakini Samueli alikuwa akiongoza vizuri, akitawala vizuri. Baada ya kuwa mzee sasa, uzee umekuwa mwingi, akawapa watoto wake wamsaidie kazi. Watoto wakaanza kuharibu. Ndio wazee wa Israeli wakakasirika. Wakaambia Samueli, bwana, tuletee mfalme bwana atuamue juu yetu. Lakini Samueli alikuwa nani? Alikuwa rais kwa lugha ya kileo, lakini rais. Lakini okay, njoo Sauli pia. Sauli naye ndivyo hivyo. Samueli ndo alimteua. Sauli pia alikuwa akitabiri, mtumishi wa Mungu, alikuwa mfalme Sauli. Daudi mtumishi wa Mungu alikuwa mfalme. Yusufu alikuwa waziri mkuu kule Misri, mtumishi wa Mungu. Tuna kina Danieli, wote hao. Sulemani, wako watumishi wa Mungu wengi ambao wameshawahi kuwa nafasi za juu za uongozi. Sasa ni mambo gani tunafanya haya? Badala tena hapa tuwatie moyo hawa vijana, tuwatie moyo watu ambao wana mzigo na hii nchi, waingie kwenye system kule, warekebishe hii nchi. Tena ndio kabisa tuna discourage, tunawavunja moyo. Hata akili gani hii? Sasa mambo gani haya? Kama ni Yesu amesema shikamoo, shikamoo, mambo gani haya? Mambo gani haya? Mimi nataka niwaambie watumishi wa Mungu, kama ndani yako kuna mzigo wa kwenda kuchukua fomu za ubunge, kachukue. Usiogope kukosa, usiogope kuanguka. Utaanguka leo, lakini utakuwa umeacha somo kwa watu wa nyuma yako kwamba nafasi hizi sio tu za kina Mwigulu, sio tu za kwao hizo nafasi, sio tu sababu ndio hawa kina Mwigulu wanakuja kutuingizia kodi huku. Ndio hawa, sio tu za kwao hizi nafasi, ni za kwenu. Hii nchi ni ya kwenu, na nyinyi watumishi wa Mungu mnayo dhamana kabisa ya kuombea nchi yenu, lakini pia kuingia kwenye uongozi. Mungu lazima aingie huko. Anaingiaje? Ufalme wa mbinguni hauingii huko kwa upepo, hapana. Ni mtu aingie huko, ni Gwajima aingie huko. Unajua mtumishi huyu Gwajima akikosa utaumbuka. Mimi siumbuki, na tutaona hapa, tutaona watashinda, tutaona kama watamaliza, tutaona kama watamaliza. Si tuko hapa, tuko hapa hapa. Mungu asemagi uongo hata mara moja. Tuko hapa kwa sababu kwa sasa hivi ukiangalia kwa leo, ukija kwenye mambo haya ya utabiri hapa, ukitabiri kwa mazingira ya sasa, alafu ukija kwenye unabii, unabii ni mwingine, utabiri ni mwingine. Utabiri kabisa unasema chama fulani kina nguvu, kina nguvu, sio ya kura, kina mabavu, wana uwezo wa kufanya jambo la aina yote wakashika uongozi. Kwa hiyo atakayepita pale kwenye uchaguzi wa chama, yeye ndio kiongozi. Ndivyo mazingira yanavyosoma, na mazingira haya Mungu ndio ameyaruhusu kwa ajili ya mtumishi wake. Sasa atokee mtu aibe ile nafasi ya mtumishi wa Mungu kwa ajili ya nchi, si mtaona? Hata Magufuli, watu walianza 2016 wakasema, na 17 na 8 wakasema, watu wakawa Mungu mtu. 2021, sitaki kuongea mengi hapa sababu tunajua ambacho kilichotokea, lakini watu walisema mpaka watu kabisa wakafikia ukomo. Jamani, ni hivi jamani, bendera inashuka, tunaona nusu mlingoti, tunaona bendera inashuka, yule mzee akusikia. Na hata leo pia nasema tena, hii nafasi ikiibiwa, tuko hapa, tuko kabisa hapa kabisa. Kuna nafasi za watumishi wa Mungu. Okay, tena naomba sasa leo niseme Niliongea kwa mafumbo mwaka jana, nafikiri mwezi wa 3 wa 4, ambako nilikuwa natoa ushauri, nikasema mama anatakiwa ainue watoto. Watoto kwa mujibu wa Biblia kwenye Yohana 1:12 anasema wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliamini jina lake. Kuinua watoto ni kuwainua watumishi wa Mungu waingie wapi? Kwenye system huko. Yeye amechukua hawa wakina Mwigulu ameweka huko, ameacha watoto, amechukua watu ambao sio, kaingiza kwenye system. Kumbe alitakiwa ainue. Kwa mfano kama mama angeinua watumishi wa Mungu tangu mwaka 2023, kile kipindi ambacho niliongea mwaka juzi, hata nafasi yake hii ingekuwa salama salama kabisa. Yaani ingekuwa salama salimini. Yaani ingekuwa iko, yani pasingekuwa na hizi vita hizi kabisa. Lakini yeye hakuinua watumishi wa Mungu, ameinua na kabisa pale niliongea kwa mafumbo ili watu wasielewe. Lakini hao watoto ndio naongea leo ni watumishi wa Mungu. Ni watumishi wa Mungu. Kwa sasa hivi anyway, hata nisiongee sana. Hata nisiongee sana. Lakini mimi nataka niwatie moyo wale ambao ndani yenu mna mzigo wa kuwania nafasi. Nendeni. Wale ambao mko CCM, chukueni fomu. Yaani nyinyi watumishi wa Mungu mlioko CCM msiangalie, yani sasa hivi ni vita, ni vita, ni war. Ingia, chukua fomu, beba, pambana. Pambana huko, usiogope kufeli. Usiogope. Kama huko huko nani Chadema huko, chukua fomu, beba, pambana. Jamani, kabisa imesema kwenye Mathayo 12:11 au 12 au 11:12 kwamba ufalme wa mbinguni tunaupata kwa nguvu, nao wenye nguvu ndo wanauteka. Yaani ufalme wa mbinguni haupatikani kilegelege, kwa kuzubaazubaa, kwa kuwa mjinga mjinga. Hapana, kwa nguvu. Tumia power, tumia nguvu ya watu, tumia nguvu ya maombi, yani use power, tumia nguvu, ufalme uje. That's why pia mnaona hapa pia kazi ya Mungu hii tunafanya sio kilegevu hivi, sio kilegevu. Sometimes pia nakuwa mkali, hatuelewani hapa. Nitukane lakini nasema utajua mwenyewe. Nitafute utajua mwenyewe. Kwa nini? Ufalme wa mbinguni hauji kirahisi hivyo. Hapana, hapa chini kuna ufalme wa giza umekaa. Kuondoa sio kirahisi hivyo. Ni kwa kutumia nguvu. Wamesema tangu enzi, tangu kipindi cha Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kwa hiyo wanaochukua ni wale ambao wanatumia nguvu. Sio kirahisi rahisi, mtumishi niombee, alafu mimi nakuombea na kutia nguvu, alafu na kufanyia connection, nakupa connection hii hapa, pita hapa, pita hapa, tembea hapa, piga hapa, huyu usimwache huyu. Hivyo nakupa hizo. Sasa nikwambia pita hapa, kapite. Sio mtumishi kapite cha uoga, kapite. Kuna mmoja hapa nimemwambia katiza hapa, pita hapa, usiogope. Anaogopa, unajua nitatekwa. Pita utekwe. Maana ukitekwa ndio umeenda hapo. Yaani hapo ndio umeenda. Ndio umeenda hapo. Bwana asifiwe sana. Bwana ndio, sasa nyinyi kaeni mkilegea legea hivyo. Kuweni mlenda mlenda. Legeni legeeni tu, legeni legeeni tu hivi. Mlegelegee muone. Kaeni hivyo, Ibilisi atawatawala. Mtapelekeshwa, mtarushwa huku, mtarushwa kule, mtatupwa huku na kule. Kwa nini mmekaa mmelegea legea? Nendeni mchukue fomu. Nendeni mchukue fomu, mpambane kwa nguvu. Au unajua wewe utaratibu wa chama wewe usichukue. Mwambie hivi, nachukua, najaribu bahati yangu, chukua. Alafu wekeza, piga mzigo, fanya kazi. Ndio, sio uchukue. Chukua alafu fanyia kazi. Usiogope, achana hao kina nani, wakina Malisa hawa. Achana nao hawa. Watumishi wa Mungu hawawanii ubunge kwa sababu ya ukubwa, hapana. Ni kwa sababu ya kuleta ufalme wa mbinguni wapi? Duniani. Mimi nimemsikia anasema kwamba kwanza mimi ni mkubwa kuliko mbunge. Hautafuti ukubwa.
Hatutafuti usinia, hatutafuti ukubwa, ni Mungu aingie, mapenzi ya Mungu duniani yatimizwe. Yanatimizwaje? Mtumishi wa Mungu aingie, awe mbunge, mbunge wa Arusha, awe mbunge wa Kilimanjaro, awe mbunge wa Mwanza, wilaya zile za Mwanza, wilaya za Arusha, wilaya za Dar es Salaam, awe huko. Mtumishi wa Mungu Gwajima awe rais wa Tanzania, awe rais. Mimi nasema na msifikiri kwamba eti sijalala. Ukiona kimya nashughulika. Nashughulika kwa rohoni. Nani kipindi changu mimi ambacho Bwana amenipa hii neema katika hii nchi ya kiroho, nitahakikisha Roho wa Mungu anashuka nchi nzima, na atashuka. Sibahatishi, sibahatishi, atashuka nchi nzima na watu wa Mungu wataingia tu. Yaani tutake tusitake, mtu akiiba nafasi ya mtumishi wa Mungu hatamaliza hapo. Yaani hapo hatamaliza. Hatamaliza. Nasema chukueni haya maneno yangu. Leo tarehe ngapi leo? Tarehe 11 leo ya mwezi wa kwanza mwaka ni 2025. Nasema leo maneno yangu haya muyachukue, muyahifadhi. Watakaodhulumu nafasi za watumishi wa Mungu hawatamaliza, hawatamaliza. Mimi ambaye nilisema mafuriko yakatokea, nikasema ya wasiojulikana mtawajua na mkawajua. Mimi ambaye nimesema vifo vya viongozi vimekuwa, machafuko ya watumishi yamekuwa. Mimi ambaye pia nimesema kuhusu habari ya yule ambaye alikuwa anakejeli kwamba Mungu atake asitake, lazima CCM itakuwa madarakani, kwamba ataondoka, na ameondoka kweli. Mimi ambaye nimeongea hayo yote yakawa mengi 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 mpaka juzi ya juzi hapa ya TANROADS, na yamekuwa. Hata na hili itakuwa. Mimi nawacheka kwa sababu gani? Mungu hamuoni kwa macho, kwa mnafikiria hayupo. Yupo. Yupo. Yupo kabisa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo watumishi wa Mungu kabisa, ndani yako umeambiwa kwamba nenda kachukue fomu, nenda. Usisikilize hawa watu wanapoongea ongea, kachukue. Alafu acha wakuengue. Alafu mtu aendelee yeye. Alafu akiendelea yeye, moto unamsubiria. Moto unamsubiria kule mbele, unamsubiria kule mbele. Moto utabwakia lazima tu. Tuko hapa. Hawatakaa. Kuna mazingira Mungu atayainua. Mazingira Mungu atainua haya mazingira. Mazingira ya fujo, mazingira ya magonjwa, mazingira ya kusakwa, mazingira ya kuuawa, yatainuka mazingira hayo. Atapigwa mtu kuanzia juu mpaka chini. Futwa wote. Naongea hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ni la pili ambalo nimeona nilizungumza kwamba watu hawatafuti ubunge au urais kwa sababu ya ukubwa. Kwa mfano Pastor Gwajima, Askofu Gwajima yule. Sasa ukubwa wa nini? Aya, pale bungeni kaenda kufanya nini pale? Hela. Kama ni hela tayari anazo. Kama ni maarufu tayari anao. Kama ni washirika anao wengi mpaka nje ya nchi. Kwa sio ukubwa, sio ukubwa. Ni mtu ana uchungu na nchi yake. Ni mtu ana uchungu na nchi yake. Wakina mama nani wale marehemu mama Lwakatare waliingia kule bungeni, sio ukubwa. Sio ukubwa. Ni watu na uchungu na nchi yao. Wanatamani kuona nchi yao imekaa sawa sawa, Mungu akiwa katika nchi. Sasa huyu anakuja anang'ata na puliza, anang'ata na puliza, anang'ata hapa na puliza. Mambo gani haya? Na bahati nzuri hata pia ukiangalia waumini wake walikuwa wananamisha vichwa, ameongea mwenyewe. Watu hawapokei. Kwa sababu gani? Tunaamini kabisa ufalme wa mbinguni ni wa watu. Kuja hapa duniani unakuja kupitia mtu. Na kabisa Yesu amesema hivi, ufalme wa mbinguni umo ndani yenu. Kwa hiyo mtu akiwa na ufalme wa mbinguni ndani yake, popote popote ambako ataingia, Mungu lazima tawale, mapepo yakai. Kwa hiyo huyu mtu sasa tumchukue ambaye ndani yake kunaye ufalme wa mbinguni, sasa tumchukue aingie bungeni pale, aingie bungeni pale, aingie pale Ikulu, awe waziri huyu, mchungaji waziri, mchungaji katibu mkuu, Ndio, gombeeni nafasi zote, hata ni wenye vitu wa vyama, gombeeni huko. Gombeeni, mali msikae, ingieni. Bwana awabariki sana.